Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amefanya ziara kwenye barabara ya kuanzia Mianzini kuelekea katika eneo la Sambasha Timbolo yenye urefu wa kilomita 18 ambayo inataraji kujengwa kwa kiwango cha lami. Mongella amefika eneo hilo baada ya kuwepo kwa malalamiko ya wananchi kupewa notisi ya siku 30 kubomoa baadhi ya maeneo ya nyumba zao ambazo inaelezwa kwamba zimezidi katika eneo la barabara. Mongella amesema kwamba ameongeza mwezi mmoja hadi kufikia Disemba 26, 2022 ambapo wananchi wanaotakiwa kubomoa nyumba hizo waweze kufanya hivyo.
Toa hapa kwenda huko.
Sasa hapa huku sio kwangu babangu, mwisho wangu ni hapa. Kote kote babangu. Hebu babangu niangalie kama mwanao babangu.
Sasa wewe kivipi?
Nauza vitenge babangu. Duka lote linaondoka babangu. Naenda wapi? Niambie, naenda wapi?
Kwa nani sasa?
Huku ni kwa mtu mwingine.
Nani?
Naitwa Mzee Loningo, kwake ni huku.
Sasa hii alama walikochora wakibomoa mpaka hapo manake na huyo Loningo naye anabomolewa.
Yaani yeye Loningo hapa hivi mimi mwisho wangu mama, ni hata nafanya biashara naingiziwa naingizia hela.
Ya kutokea kule hii barabara hapa pale palikuwa pana majengo. Kwa hiyo unaona barabara inaonekana inakimbilia kule. Lakini hii ndio line moja ya mwanzo na mwisho. Ndio maana unaona hichi kipisi hapa nyumba nyingi zilikuwa zimerudi. Nyumba imekaa hivi. Sasa hivi mnapokaa hivi ndio maana hapa panaonekana panaliwa kipisi kikubwa. Kwa sababu ukiangalia hii line ndio line moja. Baada ya hapo
Sikiliza basi. Hebu wewe kwanza anza. Sikiliza. Sikiliza. Bomoa mpaka hapa, uache huu ukuta. Umeelewa? Bomoa mpaka hapa uache. Bomoa hii yote, toa huku mbele. Ubaki na hapa. Sawa? Haya. Alafu nitakuja kukagua mimi.
Sawa baba.
Mimi hata juzi nilikusikia ulivyoongea. Sio wewe Sulala. Ile clip mimi nimeipata. Na nimefurahi. Nilikuwa nataka nikutafute yule mama wa juzi yuko wapi?
Ni mimi ni mjane. Hata inye sina hata mia baba.
Sasa
Twende tu.
Kimetokea kilio. Kweli maendeleo tunayataka na ni ya watu wetu, wananchi wote wa Tanzania. Imeonekana tukienda kwenye hii sheria iliyopo ya mita 40 wananchi wetu wataumia sana. Ili eti mama asitoe machozi, usitoe, kwa sababu hata hivyo, yani Mama Samia katoa fedha, barabara hii imeahidiwa zaidi ya miaka 30. Leo Mama Samia katoa fedha, eti tugomeshe tena, na wakati Mama Samia huyo kaisha sema, mkuu wa mkoa, tokeni kwenye hiyo sheria ya mita 40, wapeni nafuu, ibaki ya sheria ya mita 20. Jamani,
Mimi naomba tu mkuu niongee langu moja.
Mimi nataka kuwaambia ndugu zangu, mimi naweza, kuna kitu mimi nakiweza.
Kilichonileta Ngoja basi.
Ngoja niwaambie, maanake tunaenda mpaka juu Libongo. Naomba niwaambie kitu kimoja. Wewe kuna jambo umeomba, kuna jambo umeomba, unaomba mpaka lini? Miezi mitatu siwezi, siwezi. Unataka kunifukuzisha kazi wewe?
Naomba na mimi niongee.
Haiwezekani, mkandarasi kaishapewa. Eh? Sema wewe muda, miezi mitatu haiwezekani. Wewe unataka wewe upande wako unataka uwe salama, mimi nifukuzwe kazi. Hili hapana.
Mheshimiwa, sasa
Kwani tarehe hiyo tarehe inaisha lini? Kibali kiko wapi?
Tarehe 26 ndio inaisha.
Tarehe 26 mwezi huu.
Tarehe 26.
Haya, basi mimi kwa kutumia sasa mamlaka nitamwambia Mama Samia, mimi mama nionee huruma na waongezea mwezi huu.
Asante, ndio nilichokuja kuomba. Ndio nilichokuja kuomba.
Haya. Sasa tunyamaze sasa. Tumeshakubaliana.
Tumeshakubaliana.
Nilichoomba na kingine nilichokuwa nakuja
Subiri basi. Uliomba nini tena? Sema.
Kingine nilichokuja kuomba na wengine wote basi wavunje, isiwe ni watu wachache, wengine wanabaki. Wengine wanabaki hawavunji bwana. Mimi nilishavunja lakini wengine hawajavunja. Na waliwekewa alama.
Sawa. Nimekubali.
Ndio binafsi, lakini wengine hawajavunja.
Sasa.
Sio uwezo,
Haya, sasa. Namaliza. Tumekubaliana tunavunja. Tarehe mpya ninayoitoa mimi ni tarehe 26 ya mwezi wa 12.
Asante.
Haya.
Kwa majina naitwa Saumu Hamza, ni mkazi wa Mianzini, mtaa wa Levolosi. Napenda kumshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona kilio cha wananchi, wa mkazi wa Mianzini, kwa kumshusha mkuu wetu wa mkoa mpendwa kuja kuangalia kilio cha wananchi, kwa maana tulikuwa tunavunjiwa nyumba wananchi na maduka yetu ya biashara. Mkuu wa mkoa amekuja na ameweza kutatua maoni yetu tuliomwambia, ameweza kutusaidia na ameweza kutusikiliza kama wananchi. Kwa kupitia kilio chetu tulicholia sisi wananchi, tunaomba viongozi wa chini wa ngazi za chini waweze kushuka chini kuja kuangalia vilio vya wananchi kama mkuu wa mkoa alivyokuja kuangalia vilio vya wananchi. Viongozi wa chini hawapendi kutusikiliza sisi wananchi. Tunaomba washuke chini kwa ajili ya kuja kuangalia.
Naitwa Laurencia Dismas, ni afisa mazingira na jamii katika mradi huu wa Mianzini Ngaramtoni wenye kilomita 18. Mkandarasi anayehusika na ujenzi huu ni kampuni ya Kichina Steco Corporation ambayo inatekeleza mradi huu wa Mianzini Ngaramtoni. Kwa sasa mradi umeshafika, tumeshatumia kama miezi 6 mpaka kufika tarehe hii ya leo ndalizi, ambapo mradi ulianza mwezi wa 5 tarehe 20. Mpaka kufika sasa mradi una 10%.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.